Katika hatua ya pili ya raundi ya timu 32 katika msimu huu mpya klabu bingwa, timu zote ambazo zitacheza tayari zimekwisha kupangiwa na klabu ya Young Africans ambao ndio klabu ya Tanzania hapa inayowakilisha na kupeperusha bendera ya Tanzania katika michuano hii ya klabu bingwa katika msimu huu mpya. Katika hatua hii imeweza kupewa timu inayofahamika kama CBE. Hii ni moja kati ya klabu inayotokea katika nchi ya Ethiopia. Bana, nataka niweze kujuza mambo kadha wa kadha ambayo ufahamu kuhusiana na klabu hii. Basi ipo kama ifuatavyo. Klabu hii ilianzishwa mwaka 1982 ikiitwa Banks Sport. Mwaka 2010 ilibadilishwa jina na kuitwa Commercial Bank of Ethiopia Sports Association, yani CBESA, ndio wanalotumia mpaka sasa. Pia wana jina lao la utani, wanaitwa Ethiopia wanaitwa Ethiopia Nigd Bank. Ni hatari sana. Bana, klabu hii inashiriki ligi kuu ya nchini Ethiopia na ndio mabingwa wa ligi hiyo kwa msimu uliopita wa mwaka 2023 2024. Inapatikana kwenye jiji la Addis Ababa pale makao makuu ya nchi ya Ethiopia, na inatumia uwanja wa Addis Ababa Stadium kwenye michezo yao ya nyumbani, ndio wanaotumia. Kwenye michuano ya ndani katika upande wa ligi yao ya ndani wana mafanikio makubwa sana, naweza nikasema. Pamoja na mafanikio hao ni kubeba ubingwa katika msimu uliopita, pia katika misimu mingine mingine tangu 2014 pia walipata kushinda ubingwa wa Addis Ababa City Cup, walipata kushinda. Katika upande wa kushiriki katika michuano ya kimataifa, hawajawahi kushiriki michuano ya klabu bingwa katika historia yao tangu timu hiyo ilipoanzishwa. Msimu huu ndio mara yao ya kwanza kabisa. Kitu ambacho ufahamu sana ni kwamba katika msimu huu ndio mara yao ya kwanza wanashiriki katika michuano hii na wamepewa wasaa mkubwa sana wa kuweza kucheza katika michuano ya klabu bingwa. Tungesema shirikisho kidogo wanakuwa na experience, lakini wamepata wasaa mkubwa wa kuweza kucheza katika hatua kubwa. Kombe la shirikisho barani Afrika wameshiriki, naweza nikasema kwa mara mbili nakumbuka, lakini nakumbuka walishiriki hatua ya makundi tu, kufika hatua kama hii ya Septemba 32. Nakumbuka 2005 walishiriki raundi ya kwanza na 2010 walishiriki raundi ya kwanza pia wakatolewa. Sasa ni wakati mzuri pia ambao CBE pamoja na Yanga wanapata wasaa kuweza kucheza. Wanacheza michezo miwili, mchezo wa nyumbani pamoja na ugenini, kila mwenziwe akiwa na mchezo wa ugenini pamoja na wa nyumbani. Yanga itaanza ugenini na kuweza kumalizia nyumbani. Hii ni kutokana na namna ambavyo klabu ya Young Africans ina pointi zake kidogo katika kuchanga karata katika zile, tunaweza tukasema katika timu kubwa barani Afrika. Katika upande wa Afrika Mashariki, Young Africans katika msimu uliopita walimaliza katika hatua nzuri, kwa hivyo wanapata wasaa kuweza kupata donge nono la kuweza kuanzia ugenini halafu na kumalizia nyumbani. Michezo ya hatua hii ya pili klabu bingwa Afrika kwa mzunguko wa kwanza itachezwa kati ya tarehe 13 hadi 15 mwezi wa 9 ndipo itakapochezwa, na marudiano yatachezwa kati ya tarehe 22 hadi 22 mwezi wa 9 ndipo tarehe zitakapochezwa zitakazotumika katika mchezo huu kuweza kuchezwa dhidi ya Young Africans pamoja na hii klabu ambayo ni CBE inayoshiriki michuano mbalimbali huko katika ligi ya Ethiopia. Kwa hivyo hizi ni updates mbalimbali ambazo nakusogezea hapa. Mimi jina langu ni James Paul, sina la ziada, tukutane muda na saa mwingine, na asante kwa kuweza kuwa na mimi.